Naam, hujambo na karibu. Hii ni AckySportGazette. Yangu majina ni Aucland Mudu. Nimkaribishe mwanamichezo mwenzangu muda na wakati kama huu ambapo tunakwenda kujadili masuala ya kisoka yaliyokuwa mengi tangu masuala ya soka kurejea kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19. Baada ya hali kuonekana shwari kidogo, basi baadhi ya ligi zimeweza kurejea. Lakini kubwa zaidi leo hii nitakwenda kuzungumza juu ya kurejea kwa ligi kuu Uingereza maarufu kama Premier League, ambapo tunafahamu siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 6 Manchester City atakwenda kushuka kukipiga na Arsenal kama kukamilisha viporo vyao ambavyo walikwenda kufikisha ili ligi hiyo iendelee. Lakini swala ambalo linaendelea sana mtaani hivi sasa ni swala linalowahusu klabu ya Aston Villa ambao pia wanakipiga katika ligi hiyo ya Premier League, na inazungumzwa kwamba kuna hatihati ya Aston Villa kushuka daraja na kuelekea katika daraja la pili la Premiership, ambapo wao wanasimama katika nafasi ya 19 ya ligi hiyo wakiwa na pointi 25. So maneno mengi yameibuka mtaani, watu wakizungumza juu ya aidha kubaki katika ligi hiyo msimu wa 2020-2021, lakini pia wengine wanazungumza kwamba kuna probability ndogo sana ya Aston Villa kubaki katika ligi hiyo kutokana na nafasi waliokuwa nayo. Sasa stori ziliibuka na tutazungumza hilo kutokana na viporo ambavyo Aston Villa yuko navyo. Tunaona kwamba Aston Villa ana kiporo ambacho siku leo ya leo tarehe 17 atakwenda kucheza dhidi ya Sheffield United, ambapo tunaifahamu Sheffield ilivyokuwa imara katika sekta zote wakiwa uwanjani. Wanakwenda kucheza leo na Aston Villa. Lakini pia Aston Villa ana kiporo na Chelsea, Aston Villa ana kiporo na Newcastle, ana mechi pia na Wolves, mbwa mwitu hao pale England. Lakini pia wana mechi dhidi ya Liverpool ambao wanaogopeka katika ligi ile ya England, na wao wanakimbilia zaidi kuchukua ubingwa mwaka huu. Lakini pia ana kiporo na Manchester United, ana kiporo na Crystal Palace, ana kiporo na Everton, ana kiporo na Arsenal, lakini mechi yake ya mwisho atacheza na West Ham. Sasa issue imeibuka kwamba Aston Villa, je, mechi zote hizo ataweza kuzistahimili na akabaki katika ligi kuu ya Uingereza, yani Premier League, ama akipoteza michezo hiyo basi atakwenda kushuka moja kwa moja katika daraja linalofuata ambalo ni la Premiership. Lakini pia swala lingine kubwa ni kuhusu Mbwana Ally Samatta, mchezaji huyu wa klabu hiyo ya Aston Villa ambaye amesajiliwa katika msimu huu na klabu hiyo ya Aston Villa. Sasa swali kubwa, wadau mtaani wanaongea na kujihoji pia kujadili kuhusu hitimisho la Mbwana Ally Samatta katika klabu hiyo ya Aston Villa, kwamba ikitokea Aston Villa akashindwa kubaki katika ligi hili ya Premier League na wakashuka daraja kurejea katika Premiership ambapo wametoka kule, je, Mbwana Ally Samatta ataendelea kubaki katika klabu hiyo au ataweza kuondoka? So tumezungumza na watu kibao na walikuwa wakizungumza juu ya hili swala kwamba nini maoni yao, wanafikiria nini? Wanafikiria kwamba Mbwana Ally Samatta ataenda kucheza katika Premiership ama itakuwa ni nafasi ya Mbwana Ally Samatta kuendelea kutafuta klabu nyingine ambayo itamfanya aende kupata mafanikio makubwa. Watanzania wanapenda na wanatamani kuona Mbwana Ally Samatta akiendelea kucheza katika Premier League pale Uingereza, lakini swala ni kwamba hizi big match kubwa ambazo Aston Villa amebakiwa nazo katika kukamilisha msimu huu wa 2019-2020 ataweza kuzihimili ili aweze kubakia katika ligi hiyo. Mimi naitwa Aucland Mudu, nitakuonyesha jinsi wadau mtaani walivyokuwa wakizungumza juu ya hili swala, alafu wewe pia achia maoni yako hapo. Je, unaiona wapi Aston Villa? Unaiona ikibakia katika Premier League kubwa au unaiona ikishuka daraja katika Premiership? Na vipi kuhusu Mbwana Ally Samatta, unamuona wapi baada ya ligi hii kukamilika kwa baadhi ya michezo takriban 10 kwa Aston Villa iliyosalia? Endelea kubaki hapo. Hii ni AckySportGazette. Mimi ni Aucland.